Anasema aya ya 156. Hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu anaanzia aya ya 156. Anasema wabikufrihim, kwa kufuru zao Wayahudi, wa kaulihim, na kwa kauli zao, ala Maryam buhtana na adhima. Hawa Wayahudi Mungu anasema kwa kufuru zao, hakuna watu waliokufuru katika dunia hii kama Wayahudi. Wabikaulihim, na kwa kauli zao, ala Maryam buhtana na adhima, kwa Maryam, kauli zao za Maryam ni kwamba Isa bin Maryam hawaamini kwamba alizaliwa bila baba, wanasema ni bastard son, Maryam alizini, wakati Qur'ani inatueleza walam akbaghia, Maria hakuwa kahaba, alizaa kwa uwezo. Kwa hiyo kauli zao Wayahudi wanadai kwamba Isa bin Maryam alizaliwa ni bastard son, mtoto wa nje ya ndoa, lakini wanadai miujiza yote aliyofanya ulikuwa ni uchawi, kwa sababu alikimbilia Misri na Qur'ani inathibitisha alikimbia. Hayo ndiyo madai yao. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba hawa wana kufuru kubwa kwa kudai Yesu alikuwa ni bastard son na mama yake alikuwa ni kahaba, lakini wanadai hawa watu kufuru kubwa hizi, fanaudhu billahi min dhalika. Alafu wanadai kabisa kwamba Yesu alikuwa mchawi, miujiza yote ni uchawi aliyojifunzia Misri. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea anasema aya 157 sasa anasema wa kaulihim, na kwa kauli zao ambazo ndio Waislamu wa leo wanazisema, inna qatalna almasiha Isa bin Maryama, hakika sisi tumemuua Isa. Wao sio Mwenyezi Mungu anasema, wao wanasema inna qatalna almasiha. Hapa naomba unisikilize vizuri sasa. Inna qatalna almasiha Isa bin Maryam. Hawa wanadai kwamba Yesu Kristo au Isa au Masihi Isa walimwangamiza, hakurudi tena duniani. Ina maana alipokufa alikufa kifo cha moja kwa moja, walitenganisha roho yake na mwili wake. Ndio maana imekuja inna qatalna almasiha Isa bin Maryam. Lakini Allah 3:55 anasema ya Isa inni mutawafika, sio ya Masihi. Ukisoma sura ya 3 aya 45, sura ya 3 aya 45, Allah anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, pale pindi malaika alipomwambia Maryam, hakika Mwenyezi Mungu yubashiruki bikalimatin minhu, anakupa taarifa, anakupa bishara, habari ya kwamba utapata neno lake, ya kwamba utapata neno kutoka kwake. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa bin Maryam. Kwa hivyo huyu jina lake anaitwa Masihi Isa. Masihi ni roho. Masihi ndiyo neno lenyewe ambalo linaitwa Masihi Isa, na ndio kwa Kristo analita hili Masihi, maana yake ni Kristo. Kwa hivyo hii roho wanasema waliiangamiza, haijarudi duniani. Inna qatalna almasiha. Hawa wanasema Wayahudi kwamba wamemwangamiza, yani ile Isa pamoja na Masihi walivisambaratisha, havijawahi kuwepo tena duniani. Haya ni madai ya Wayahudi. Inna wa kaulihim inna qatalna almasiha ibna Maryama rasulallah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaingia hapa kuwafahamisha Wayahudi wama kataluhu wama swalabuhu. Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua Masihi Isa, aliyeuawa ni Isa. Wama kataluhu wama swalabuhu, wama kataluhu, hawakumuua Masihi Isa, walimuua Isa. Sura ya 3 aya 55, ya Isa. Kwa hiyo Mungu anapomuita Isa anaita kiwiliwili, inni mutawafika, roho yako itatengana. Lakini Wayahudi Wanadai inna qatalna almasih. Tena kitali ni kifo cha kukata kichwa. Ina maana walimsambaratisha roho yake na mwili wake vikapotea, havijawahi kuwepo, hakunyanyuka tena. Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu. Kwa hivyo walimuuaje sasa hichi kifo? Ndio inakuja wama swalabuhu. Ina maana walitaka kumuua kwa kumtundika katika kifo cha nini? Cha msalaba, kifo cha laana. Ndio maana huku 3:55 inasema wamutwahiruka, kwa sababu alipowekwa pale msalabani, alipowekwa pale msalabani, alipowekwa pale msalabani, ina maana alikufa. Walimuua yule Isa, wakachukua ule mwili wake wakaenda wakauzika, alafu wakaenda kufanya sherehe, wakasema tumemwangamiza, anajiita mfalme wa Wayahudi. Lakini Allah anakataa, wama kataluhu yaqina, hawakumuua. Kwa sababu gani? Warafiuka ilayya, Mungu alimtwahirisha. Maana ya kumtwahirisha ni kwamba Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu wayursilu al-ukhra ila ajali musama, ile roho yake, ile roho yake Isa ambayo ndio hii Masihi, ambayo ndio cheo chake, ilirudishwa akiwa mle kaburini. Warafiuka, akanyanyuka, akashinda mauti. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu, kwa sababu laiti wangemtoa pale kwenye msalaba wakaenda wakamzika, halafu hakuna taarifa zozote kwamba alifufuka, hapo walifanikiwa, misheni yao ilikuwa complete, na kweli alikufa kwa kifo cha laana, na yule hakuwa Kristo, yule hakuwa Masihi. Lakini Allah anasema wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, kwa maana ya kwamba wamutahiruka, Mwenyezi Mungu alimtakasa na hiyo laana. Wamutahiruka, Mungu alimsafisha, alimtwahirisha na hii laana ya kwenye Kumbukumbu la Torati sura 21 mstari wa 23, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Wamutahiruka, alitwahirishwa, alitakaswa, alifanyika, alitakaswa na Mwenyezi Mungu. Kutakaswa ni kule kufanyaje? Warafiuka ilayya, huwezi kuiangamiza ile Masihi, ile roho ile haikuja, kwa sababu ile imekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Walinajalahu ayatan linnas, ile kufufuka kwake ni mtihani kwa watu wote duniani, ni ishara ya uwezo wa Mungu aliofanya pale. Wamutahiruka minalladhina kafaru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema kwamba wajailu ladhina tabauka, ukiendelea na 3:55, ukiendelea na 3:55, Mwenyezi Mungu akasema wajailu, kwa sababu ya mateso uliyoyapata ukafufuka. Na nitakuja kueleza kwa nini sasa Mungu alikubali afe afufuke. Mwenyezi Mungu akasema wajailu ladhina tabauka fauka alladhina kafaru ila yaumil qiyama, kila mtu atakayeamini kwamba ulikufa ukafufuka na mimi nikakutakasa, nitamfanya kila aliyelifuata jambo hili kuwa juu ya lile alilolipinga. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad ndani ya hii Sahih Bukhari akasema, kwa sababu Moinga amesema toka miaka 600 kabla Nabii Muhammad ajaje, anasema yoyote atakayefuata hii habari lazima atawale dunia. Kwa hivyo Nabii Muhammad asingeweza kusimamisha dola ya Kiislamu na Waislamu wasingeweza kutawala dunia hii kama wasingeamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Ina maana hii Qur'an ingelikuwa inajichanganya. Sasa sikiliza kauli ya Nabii Muhammad juu ya habari hii.